Bwana, hii ni Supa TV, tunazungumza na Yanga yako, na hapa tupo katika jiji la Mwanza, bado tunaendelea kutafuta mashabiki na tunazungumza na shabiki mmoja mmoja wa Young Africans, yeye ana yapi. Tunafahamu kuwa wiki hii ametokea mengi sana na mambo mengi yakiwafurahisha wananchi kuelekea mechi ya marudiano ambayo itapigwa katika uwanja Estadio de Benjamin William Mkapa. Muda ni ule ule, dakika 90 za Profesa Nasruddin Nabi aliweza kufaulu akiwa Nigeria kuwapiga Rivers bao 2 pale pale. Fiston Kalala Mayele akaingia kambani. Mwanadada anaenda kumzungumzia kwanza. Vipi Mayele hiyo siku anapiga mabao mawili, kwanza ulikuwa katika hali gani?
Nilifurahi sana, yani nilikuwa
Kwa majina kwanza, tuanze kwa majina gani?
kwa majina naitwa Maureen Joseph. Ya, ile siku Mayele tu kwanza alipofunga tu ile la kwanza nilifurahi sana. Sana sana, manake mechi iliyopita walicheza nyumbani kidogo, yani tulikuwa tuamini Dabi ya Simba na Yanga.
Ilipita dabi.
Ya, yani ile ndo ilikuwa kama Yanga, tukawa tuamini ile mechi. Kwa hiyo tu ilivyotokea tu tukafunga ile goli moja. Tulifurahi sana.
Pengine sasa timu yako unaipa hamasa gani ama umeandaa hamasa gani kuelekea kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers?
Hamasa ni tukutane tu uwanjani, tununue tiketi, tukaishangilie vizuri tukiwa uwanjani pale tukiiona live.
Unatamani mumpige bao ngapi?
Kwa sababu nyumbani tuliwapiga, kwao tuliwapiga 2. Huku tunatamani hata iwe dabu, hata tukiwapiga 4, 5 fresh tu.
Kipi kinafanya ujiamini tano wakati wanasema haijaisha mpaka iishe, huenda na wenyewe wakaja wakayafanya makubwa wakiwa katika uwanja wa Mkapa ugenini?
Hayo wangeyafanya wakiwa kwao. Sasa hivi tupo kwetu, uwanja ni wa kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Lazima tujiamini. Kama kwao walishindwa, kwetu wataweza? Hawawezi.
Wanaweza bwana, si mpira unadunda ujue.
Hawawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Ngumu sana mtu kutoboa ukiwa kwa watu. Kwao wangetakiwa watuonyeshe wakiwa kwao. Yeah.
Pengine sasa unatamani kuona furaha ipi ama unatamani kumuona nani hiyo siku akikuburudisha kwenye hichi kisasi ambacho unataka kweli kweli muadhabu ya Rivers?
Yaani mimi tu cha kwanza Mayele najua lazima tu tutatetema. Lakini mtu mwingine ni Aziz Ki. Anataka nani, napenda sana kumuona akiwa amefunga. Maanake magoli yake yani anakuwaga magoli fulani hivi marefu, sio mafupi. Kwa hiyo Aziz Ki nataka aje awakomeshe, awafundishe vizuri.
Kumbe Aziz Ki tena anakuja kukomesha.
Hawajakutana na kichapo cha Aziz Ki bado. Kwa hiyo nilikuwa natamani awafundishe kitu wale.
Unatamani Rivers waje wachukue mafundisho kidogo kwa Stefan.
Aziz Ki yani akifanya jambo pale na hizo utaipata fresh.
Ndio. Labda sasa pengine Stephane Aziz Ki mwenyewe ana fursa ya kukuona kupitia Supa TV kwa sababu inazungumza na wananchi lakini pia anawafikia wao kama wachezaji. Hem, mwambie Stephane Aziz Ki huku unaitazama kamera, nini aje akifanye kuonyesha Rivers kwamba kweli walistahili kupata hiki, bora hata kile cha bao mbili.
Aziz Ki anachotakiwa kukifanya ni kuongeza tu juhudi na kuwa makini ili atupe magoli mengi sana. Unajua Aziz Ki akituliza akili, yani tunafungaga sana. Unaona kipindi kile tulifunga 5.
Kumbe pale Aziz Ki katuliza akili.
Anatakiwa tulize akili yani. Maana yake unajua kupaniki hivi tunakosa vingi. Kwa hiyo akiwa ametuliza akili akajua jinsi ya kufanya, makosa yako wapi, nadhani tutatoboa.
Lipi la kuambia mashabiki ambao watafika katika uwanja wa Mkapa?
Kwa kweli wasikate tamaa, alafu wawai, wajae uwanjani tukaishabikie timu yetu.
Mimi nikushukuru sana. Una lipi la mwisho la kuzungumza na mashabiki pia wa Mwanza?
Mashabiki wa Mwanza mimi najua waga tunasafiri tunaenda. Kwa hiyo lazima yani tupo kwenye huo mpango. Kwa hiyo mashabiki wa Mwanza yani oya oya ni nyingi sana.
Ndio. Na hapa mnasafiri wangapi bwana?
Kusafiri kama basi 2.
Ndio. Basi mbili hizo zote. Ndio mmejipanga hiyo safari. Mnaanza lini safari?
Safari tunaanza Jumamosi asubuhi.
Mechi ni saa 1.
Tunaanza asubuhi.
Ndio. Mechi Jumapili saa 1 kwa mtawahi kufika.
Tunafika kesho yake.
Bwana mmejipanga sana kumbe.
Tumejipanga vizuri tu hadi tumeamua kulala njiani kwa ajili ya timu yetu. Sio jambo dogo.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Hamna shida.
Una lipi la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Supa TV au watazamaji?
Waendelee tu kuifuatilia Supa TV kwa sababu ndio timu ambayo inashabikia klabu yetu bingwa, inaongoza kote kote nyumbani na nje. Basi waendelee tu kuifuatilia.
Asante sana.
Haya.
Bwana dada akasema watu waendelee kuifuatilia Super TV kwa sababu ni TV ambayo inawafikia mashabiki ambao wanatarajia kuchukua ubingwa wa shirikisho, wanatarajia kuchukua ubingwa wa NBC Premier, wanatarajia kuchukua ubingwa wa FA. Vipi lakini mtani unatamani kukutana naye tena FA ndugu yangu kabla sijamaliza hapa?
Mtani hatumuogopi bana, tulimwacha tu kwa sababu tulikuwa tuna timu kubwa kama hii. Kwa hiyo tusingeweza kupigishana naye sana makelele. Kwa hiyo tukutana naye tena sasa hivi tutamkomesha.
Mtani atakomeshwa.
Tutamfundisha sasa hivi vizuri.
Bwana mtazamaji wa Super TV, endelea kuishi na Super TV upate vitu bora kama hivyo. Wananchi wanajiamini sana, wanakuambia walimwachia tu, ila sasa hivi kwenye FA kama wakikutana naye mtani watamkomesha tu. Hii ni Super TV, nazungumza na wewe shabiki wa Young Africans, na hapa ni katika jiji la Mwanza. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina moja tu kama Super TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kwenye simu yako, ukisikia tu ntiti ushushe hivi, unasikia hii basi ni Super TV na kitu kipya sana imekileta ili uendelee kupata matukio bora zaidi hata ya mashabiki popote ulipo. Tunakusogelea na tunakusilimisha. Wewe kama unatamani kuwa shabiki wa Yanga, nivute tu niambie bana Jay, njoo na mimi nasogea, tunakuja kufanya baraa. Endelea kufuatilia Super TV Tanzania, Super TV, TV bora Tanzania.